Sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Rafiki Malaya, na tutaishia pale ambapo tutaendelea pale tulipoishia. Tuko hospitali na mimba ya rafiki yangu imetoka. Lakini kikubwa naomba nikusihi usubscribe channel hii ili tuweze kwenda sawa kila simulizi hii itakapoendelea. Kwa hiyo utaweza kuiona kwa urahisi sehemu ya 4 endapo tuta subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ambayo iko kwa chini hapo. Basi nilipompigia simu yule shemeji nikaona simuelewi, alinijibu kuwa amefanya makusudi kumwekea shoga yangu vidonge. Niliumia sana, sikuweza hata kuendelea kuongea naye. Nikasema kama alikuwa hataki angemwacha tu na sikumtoa kiumbe ambaye tungeweza kukilea sisi wenyewe. Niliingia chumba cha daktari, nikakaa naye pale, nikamwambia yule bwana asirudiane naye tena, sio mtu mzuri, yeye ndio amemtoa ujauzito wake. Basi alikaa hospitali kwa siku kadhaa, maana alikuwa na upungufu wa damu. Hivyo ilibaki kuwa siri yetu, mimi na rafiki yangu pekee. Sikuwapa taarifa ndugu zake, ila nilijitahidi kadri ya uwezo wangu ili aweze kupona. Hali yake ilikaa vizuri na tukaruhusiwa kutoka hospitali, tukarudi mpaka nyumbani kule getoni. Alianza maisha yake upya kabisa. Siku zilienda, mimi sikuhitaji. Kwanza mwanaume sikumtaka kabisa kwa wakati huo. Nilijifikiria sana jinsi nilivyoumizwa na kutendwa na mpenzi wangu. Nilikaa single kwa kipindi chote hadi namaliza chuo. Sio kwamba nilikuwa sitongozwi, la hasha, ila ni msimamo tu ambao nilikuwa nimejiwekea. Yeye rafiki yangu pia alipata mpenzi, lakini ni wa nyumbani Morogoro na sio kule chuo. Siku zilienda hadi ilipofika wakati wa kuhitimu. Tulifurahi kwa kumaliza na tulimaliza salama usalimini. Tulifanya safari ya kurudi kwetu Iringa. Huko maisha yalikuwa ni magumu sana kwa sababu tumetoka chuo halafu hatuna hata kazi. Kuna dadangu mmoja ni yuko hapa, alinitafutia kazi kwenye shirika la mtu binafsi. Nafasi ilikuwa ni moja tu. Niliwaza sana, mimi nina kazi, mtu nilisoma naye kuanzia chekechea hadi chuo yupo tu nyumbani. Hii sio haki. Nilijaribu kuulizia pale ofisini lakini ilishindikana. Siku ambayo nilikuwa off, niliongozana na rafiki yangu kwenye ofisi tofauti tofauti kutafuta kazi ili tujishikize huku tunangoja kazi za serikali zitoke. Hatukuwahi kufanikiwa hadi siku moja nikiwa nipo kazini, alikuja mteja mmoja hivi ambaye ni alikuwa mwalimu. Nilimhudumia na baadaye akataka kuondoka, nikamuita. Nikamwambia samahani, nilikuwa natafuta kazi. Akasema dada, kazi gani tena wakati hapa upo ofisini? Nikamwambia kaka, kama unaweza kunisaidia we nisaidie tu. Ni rafiki yangu ndo ana shida na kazi. Amesomea uhasibu ila hata usekretari anaweza kufanya. Akasema okay, basi nitakujulisha, nipatie namba yako. Nikampatia namba yangu. Ilipita wiki nzima yule kaka hajanitafuta. Siku hiyo nikiwa kazini, namba ngeni iliingia. Nikapokea. Akajitambulisha moja kwa moja. Mpaka nikamuelewa kuwa ndo yule aliyeniambia nimpe namba. Basi akaniambia mwambie rafiki yako aandike barua ya maombi ya kazi na ayatume kupitia hospitali fulani hivi. Alinitajia hiyo hospitali na email ambayo ilitakiwa atume. Akasema mimi nitalisimamia hilo na nitaisimamia hiyo barua yake. Hiyo hospitali ni kubwa sana na inahitaji muhasibu kwa haraka sana. Nilifurahi, niliona kama naota. Niliomba ruhusa kazini nikaenda nyumbani. Nikamwambia Amin rafiki yangu aandike barua, lakini alisema hana pesa ya kukongea muhuri kwa mtendaji wala kupiga passport size. Niliona hiyo wala haikuwa ni shida na haikuweza kumkwamisha yeye kwa sababu mimi nipo. Nilitoa pesa yangu tukafanya prosesi zote. Alianza kazi rasmi na alikuwa analipwa mshahara mkubwa sana, yani kupita hata mimi nilivyokuwa nikilipwa. Siku zote alifanya vizuri sana kazi zake. Ikitokea amepata mshahara, basi ataenda dukani, akaninunulia nguo na vitu kama vingine vingine tu vizawadi. Tuliendelea kuishi kwa furaha na amani. Muda mwingine rafiki yangu alikuwa anakuja kukaa kwetu hata mwezi, na mimi nilikuwa naenda kwao pia nakaa hata mwezi hivyo hivyo. Ndo ilikuwa lifestyle yetu.
Hadi pale rafiki yangu ndo akasema anataka kuhama aanze kujitegemea, mshahara unamtosha sasa. Alinunua vitu vya ndani akaenda kupanga. Mimi niliendelea kuishi nyumbani tu. Basi siku moja nikiwa kazini, bosi aliniita ofisini kwake. Bosi mwenyewe sio mtu mzima sana, maana amenizidi miaka 5 tu. Aliniambia, naomba namba zako, ujue sinaga. Sikuona kama kuna shida ya mimi kutoa namba zangu kwa bosi. Nilipofika home text ikaingia, akajitambulisha kuwa yeye ni Davis. Nikamwambia nimekupata bosi. Akasema taratibu mrembo, nje ya kazi sipendi uniite bosi. Aliniomba tuonane kesho yake baada ya muda wa kazi. Nilikubali. Kesho yake tulikutana kwenye hotel moja hivi, jina Kapuni. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni Valentine Day, lakini sikuiona ukubwa wake kwa sababu sikuwa na nimpendaye. Nilipofika tu alinipa zawadi ya Valentine card na ua lenye harufu nzuri sana. Kisha akaanza kufunguka hisia zake juu yangu na kusema kuwa anataka kunioa. Kwa hiyo mpaka hapo mimi naona tuishie, ila usiache kusubscribe ili tuweze kwenda sawa. Kitu cha kujifunza katika simulizi ya sehemu ya 3 hii ni namna ya kuwa na urafiki na mtu. Japokuwa hakuna formula na huwezi kujua yupi ni yupi, nani mzuri nani mbaya, inaleta changamoto, lakini ni vyema kuwa unasali ili Mungu akuongoze. Maana shetani hutumia watu wa karibu kabisa na wewe. Imagine rafiki yako wa karibu kabisa aje akufanyie mambo ya ajabu. Unafikiri utajisikiaje? Kwa tujitahidi sana kumweka Mungu mbele, kisha vitu vingine ndio vifuate. Kama una biashara, una vitu vingine vingi vingi tu vya kufanya, si vibaya kumwambia rafiki yako unayemwamini sana. Lakini kabla hujamwambia, mshirikishe kwanza Mungu. Huenda ataka kuonesha katika maono kwamba hiki fanya, hiki usifanye, hiki mshirikishe rafiki yako, hiki usimshirikishe rafiki yako kwa sababu atakuangusha. Mtu ni mtu tu, na yeye pia ana moyo wa nyama. Watu wana roho za, amini, wana roho mbaya. Roho mbaya zinakujaga tu automatic. Kwa hiyo hebu tujitahidi kidogo kuishi katika misingi ya kiimani. Imani yako unayoiamini wewe, tumia kuswali ama kusali Mungu akuepushe na majanga na mabalaa yote katika maisha yako ili uweze kuishi kwa amani. Nashukuru kwa kunisikiliza. Kikubwa naomba usubscribe channel hii hapa ya YouTube ili uweze kunipa support yako na uweze pia kuona mtiririko mzuri wa simulizi hii. Bye bye.